Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Chadema, Chadema,
Mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli.
Awali ya yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hatua ya pili leo angalau tunakamilisha hatua kuelekea kwenye hukumu. Lakini vile vile nimshukuru sana mwenyekiti wa mkoa, japo amekutana na changamoto moja hapa baada ya kuwa amefika, lakini changamoto ni changamoto za kawaida. Katika kupigania haki haya mambo lazima tu yatokee. Mimi nilivyokuwa gerezani nilikuwa naambizana na mwenzangu hapo kwamba hawa jamaa siku kabla ya kwenda kwenye kesi tunaitana mimi na Zakaria, ambia hao wenzangu unahisi hii ngoma itaendaje kesho? Naambia tunavyomuona hapa hakimu alivyokaa na nini, inaweza ikawa tulikuwa tunashauriana, lakini ni mtu pekee pia ambaye naona ameamua kusimama na chama kama ambavyo mimi nimeamua kusimama na chama, na tumehakikisha kwamba tunamaliza salama, na bahati nzuri angalau kesi inaelekea kwenye dalili nzuri, naamini tutafanya nini? Tutashinda kupitia mawakili wetu. Sasa mwenyekiti wa mkoa amesema kuna jambo letu la tarehe 10 hapo. Tarehe 9 na tarehe 10. Nadhani hapa kwenye kamati walio wengi wameshaingia kwenye kamati zao. Na leo watu wanaanza kutekeleza majukumu ambayo mwenyekiti wa mkoa ameagiza. Na kwa kuwa anakuja bosi kwa maana ya makamu mwenyekiti wa ngazi ya taifa, basi tusimwangushe, kwa maana kwamba natoa tu rai kwamba kila mmoja kwa nafasi yake akatekeleze lile jukumu ambalo tulipeana siku ile wakati tumekaa na kupangiana zile kamati. Maana kwamba tukiaibika tunaaibika wote. Lakini hatuko tayari kwa tunaaibika kwa sababu ya mtu mmoja amezuia kitu kisiende. Kwa hiyo niwaombe tu, kwa kuwa mwenyekiti leo ataenda atapumzika kwa ajili ya kesho kwenda Bunda vijijini, kesho kutwa akute pamesha nini? Pamesha noga hapa, ili tuungane naye tumpitishe maeneo yote ambayo tutafanya mapokezi, eneo lote ambayo tutakuwa tuna tukio. Na mwenyekiti wa kamati nadhani ya ujenzi huko hapa. Leo tulikubaliana kwamba tunaenda kwenye nini? Kwenye site yetu kwa ajili ya kuona mazingira ya kufanya usafi. Na tukakubaliana kwamba bendera zinaanza kupepea mapema kule. Kwa hiyo kesho sisi tutaanza kupepea bendera, watu waanze kuhisi kwamba hapa kuna nini, ili angalau mambo yaende vizuri. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anatekeleza hicho tulichokubaliana ili tufanikiwe kwa pamoja, na tutashangilia kwamba tumetimiza jukumu ambalo tumepewa kwa pamoja hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, ambayo ni siku ya Juma ngapi? Jumapili. Asante kwa kunisikiliza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.